Gharama ambazo unatakiwa ujiandae baada ya kuwa umeshinda Green Card Lottery. Je, ni kiwango gani cha pesa au ni pesa kiwango gani unatakiwa uandae ili uweze kwenda kufanya process ya kupata ile visa katika ubalozi wa Marekani? Sasa gharama ni kama zifuatazo. Gharama ya kwanza ambayo unatakiwa ujiandae nayo ni visa fee au unasema ada kwa ajili ya visa, na hii ada ni dola 330 ambayo hii ni nani refundable. Unaweza ukalipa hiyo gharama au hiyo ada, lakini ukanyimwa visa kwa sababu mbalimbali. Lakini gharama ya pili ambayo unatakiwa ujue kwamba uiandae, na hiyo gharama ya visa fee ni kwa mtu mmoja inakuwa ni dola 330. Kwa hiyo kama wewe unatakiwa sasa uconvert kwenda kwenye hela ya nchi yako, kama upo Kenya, upo Kongo, uko Rwanda, uko Burundi, uko wapi, unatakiwa uiconvert hiyo dola 330 kwenda kwenye hela za nchi yako. Hiyo ni kwa mtu mmoja 330 dola. Kama uko na familia utakalculate idadi ya familia utaiongezea hapo juu. Lakini gharama nyingine ni gharama za medical fees au gharama za kufanya check up ya mwili. Gharama hizi ni dola 400. Dola 400. Kwa hiyo kama uko peke yako utapay dola 400, lakini kama uko as a family au kama uko na familia, basi utaangalia wewe una familia, idadi ya watu ya familia yako, idadi ya watu kwenye familia yako ni wangapi, utazidisha mara dola 400. Lakini gharama zingine ambazo na hizi gharama zote, kwa mfano hiyo gharama ya fees unatakiwa uende kulipa hiyo gharama ya visa fees, unatakiwa uende kulipa direct kwenye ubalozi wa Marekani kipindi unapoenda kufanya interview. Lakini pia hizi za medical fee unatakiwa uende direct ukalipe kwa yule daktari ambaye atakufanyia hiyo check up au kwenye hiyo hospitali ambayo utaenda kufanya check up. Asikwambie mtu utume online, utatapeliwa. Gharama zingine zinazo involve hapo ni dola 200. Hii dola 200 ni kwa ajili ya kulipa, inaitwa USCIS, yaani ipo kwa ajili ya kulipia ile green card au unasema permanent resident card, kile kikadi ambacho utakiwa upewe baada ya kushinda green card utapokuwa umeenda Marekani, unatakiwa ukilipie. Na unalipia shilingi ngapi? Ni dola 220. Kwa hiyo hizo ndo gharama ambazo zinatakiwa involve baada ya kushinda green card lottery. Ukiachana hizo gharama ambazo ni za lazima kwamba bila pesa ya hizo kukamilisha process huwezi ukapewa visa yako. Kuna zile gharama zingine, kwa mfano tiketi, ukishakuwa umeshapata visa yako, tiketi na zile gharama zingine ya kwamba unaenda Marekani sasa unatakiwa uanze maisha kule, zile pesa za kuanzia, yani kuanzia maisha, umefika sehemu unatakiwa uanze sasa maisha. Hizo gharama zote sijajumuisha. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuzijumuisha hizi gharama ambazo ni za lazima, ambazo zinaweza visa fees, alafu medical fee na ile USCIS fee, hizo fees. Kwa hiyo gharama hizo unatakiwa ujiandae nazo baada ya kuwa umeshinda Green Card Lottery. Asanteni sana, msisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Swahili Bongo DV Lottery. Asanteni sana.